Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Umeionaje Mapinduzi Cup, lakini pia ni sababu zipi ambazo watu wengi walidhani Yanga labda ingefika mbali? Sababu zipi ambazo umeziona kwa Yanga kupigwa knockout mapema?
Bahati nzuri tulikuwa na wewe mwenyewe wakati tunazungumza last time, nikakwambia sidhani kama Young Africans wata take serious mashindano haya. Nafikiri nilikwambia mwenyewe. Nilikwambia sifikiri kama Yanga wanaweza kaweka macho yote kwenye michuano ya Mapinduzi. Na nafikiri hata mashabiki wengi waliokuwa wanalalamika walikuwa wanalalamikia kwamba timu yao kama haikuwa serious. Lakini kila timu huwa ina aina ya mashindano yake. Mimi niliamini Young Africans hawezi kudeal sana na Mapinduzi kwa sababu focus yao msimu huu ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa pamoja na michuano ya ligi. Ikija Mapinduzi ingetokea kama bonus, lakini sidhani kama kilikuwa kipaumbele chao. Ndio maana mpaka kesho naamini kwamba wao wanaweza kawa wanaumia kwamba wamekosa matokeo ya msingi kama mashabiki. Lakini siamini pia kama Young Africans wanaweza kawa wanaumia kwamba kwa nini tumetolewa Mapinduzi, labda tuanze kumjadili mwalimu. Sioni kitu kama hicho. Kwa hiyo seriousness yao haikuwa kubwa sana kwenye michuano na sifikiri kama waliweka kombe ili kuwa kipaumbele. Lakini ukija kwenye michuano kiujumla, absolutely nilitaraji kwamba kuna timu ya Zanzibar inaweza ikasumbua, na nilipa nafasi pia Mlandege. Unakumbuka tulizungumza wakati wa ubingwa. Kati ya wote niliokupigia chapuo kwamba wanaweza kama mabingwa, aliondoka mpaka sasa hivi ni ameondoka Azam peke yake. Lakini Mlandege kabaki, nilikwambia Singida nilikwambia kabaki, na Azam niliwapigia chapuo pia. Lakini wamekuja kwenye michuano hawajafanikiwa kwa upande wa Azam FC. Mlandege wameenda, Singida wameenda, na naamini bado kuna nafasi nzuri ya wao kuwashuhudia wakikompete kwa viwango vya juu zaidi.
Sasa katika hawa waliobaki sasa, nani ana nafasi kubwa zaidi kwenye makaratasi ya kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi msimu huu?
Simba yupo serious babu. Kwenye michuano hii, Simba yupo serious. Wasimchukulie poa. Simba yupo serious sana. Nafikiri kuna timu inaitwa Mlandege. Mimi Mlandege wanacheza kibingwa sana. Na ni kama walivyopita tu msimu uliopita. Yaani wapo kama hawapo, kama hawataki ndo wanaenda hivi. Washangaa kuna siku wanacheza cheza tu, wameenda sare matuta, pap. Wamecheza cheza wameenda sare matuta, pap. Mechi zao mbili zote wameenda kwa matuta. Wameshaenda nani robo final, lakini kuna mechi fulani pia walisare na wameenda enda tu hivyo hivyo. Wamepita kama best losers kama nakumbuka, ama nafasi ya pili kwenye kundi lao. Definitely wanaenda hivyo hivyo. Mlandege wenyewe wana kazi ya kuzuia tu kwa dakika 90. Wakipata hili, uchomoki babu, unalo.
Unaweza unawaona Mlandege na Simba fainali?
Sitaki kusema kwamba Mlandege na Simba, lakini Simba wapo serious.
Simba
Singida wapo serious pia sana tu. Lakini mpaka kesho huwa sishawishiki sana kama Singida ana uwezo wa kuzisumbua Simba na Yanga wakiitaka mechi. Yes, huwa siamini.
mechi ya Singida Big Fountain Gate FC na Simba unaiona kabisa inaelemea upande mmoja.
Nafasi kubwa utampa Simba, yani ukimpa Singida wewe sio mtu wa mpira. Wewe ni mnazi wa mpira.
Sio Singida anarudi kujiuliza, maana hii ni mechi msimu huu wamekutana, hii ni mechi ya 4 nadhani inakuwa kwenye ligi ilikupo kwenye ngao ya hisani, tunawaona tena mara hii mara ya pili kwenye Mapinduzi Cup.
Yes, na kwenye ligi tayari wameshakutana pia. Ambapo Singida alipoteza 2-1 kule kwake. Amepoteza michezo mitatu, amepoteza michezo miwili, Mapinduzi, ligi, na alisare kwenye ngao ya jamii kule mkoani Tanga. Mimi bado naamini nafasi ya wao kusonga mbele itategemea zaidi namna watakavyoicheza mechi hii, na kama watafanikiwa kumuondoa Simba, kuna asilimia zaidi ya 80 wao wakawa ndo mabingwa, kwa sababu msimu uliopita walimfunga Singida walifungwa kwenye fainali dhidi ya Mlandege, Lakini ukitazama performance yao tangu michuano imeanza walikuwa bora sana. France Kazadi Kasengo alikuwa bora, lakini pia tulishuhudia kiwango bora sana kutoka kwa Bruno Barroso Gomez ambaye sasa hivi ana struggle. Kwa hiyo bado naamini wanayo nafasi ya kucompete vizuri dhidi ya Simba na inawezekana mechi yao ya nusu finali ikawa ngumu tofauti na watu wengi wanavyotarajia.
Watu walitamani wangeiona game ya Azam na Simba.
Ndio ishatokea Azam tena huyo Mlandege kamla Simba, kamla Azam FC probably, yeah.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.